Usimwonee wivu muumini mwenzako anapomtumikia Mungu katika kumtolea Mungu aina mbalimbali za matoleo. Usimwonee wivu muumini mwenzako. Kama unataka uwe unatoa matoleo kwa usahihi, uchunge sana kumwonea wivu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambao huwa mnaonea wivu wenzenu wanapotoa, Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako akitoa 10,000 unaona wivu na kuuma. Mwenzako anapotoa bati kwa ajili ya ujenzi wa kanisa unamwonea wivu, unanuna kabisa, kwa nini ametoa? Mwenzako anapata mapazia kanisani unasema hivi, kwa nini yeye ametoa? Unanuna, unakasirika. Ukifanya hivyo na wewe mambo yako yanafanyaje? Yanaharibika. Utoaji wako hautakuwa na nini? Na matokeo, kwa sababu unamwonea wivu mwenzako. Andika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4b mpaka wa 5. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4b mpaka wa 5. Usimwonee wivu mwenzako, ili utoaji wako na wewe uwe mzuri, uwe na matokeo. Jiepushe kumwonea wivu mwenzako. Mwambie mwenzako hivi, usio na wivu unapomtolea Mungu mimi.
Usiwe na wivu unapomtolea Mungu mimi.
Mwambie tena.
Usiwe na wivu unapomtolea Mungu mimi.
Mwambie hivi, ukiona Mungu amenisemesha juu ya kumtolea,
Ukiona Mungu amenisemesha juu ya kumtolea, Usinionee wivu.
usinionee wivu. Yaani kuna watu ambao Mungu atakuwa anasema na ninyi. Kuna muumini wangu mmoja hapa anasema mimi natamani kila wiki niwe nafanya kitu nyumbani mwa Mungu. Nikasema okay, uko vizuri. Na Mungu akusaidie. Yaani anatamani kila wiki awe anafanya jambo nyumbani mwa Mungu. Sasa kusema na yenyewe hili linajidai, linalinga na linajifanya kwamba na vinavyo, unajiharibia mwenyewe. Mwache mwenzako aendelee kama Mungu alivyofanyaje, alivyomsemesha. Kwa hiyo hata wewe yawezekana kuna siku ukataka utoe kitu fulani, lakini ukaogopa wenzako watakuonaje. Wewe toa. Wewe.